Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo tuende huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Wema Isaac Sepetu. Juma Lokole huwa mara nyingi anapenda sana kumwongelea vizuri Wema Sepetu kwa sababu ni mdada ambaye ndo inasemekana kipindi anataka kuja mjini sasa, na yeye alikuwa nafikia alikuwa kwa Wema Sepetu, alikuwa anaishi pale kwa Wema Sepetu. Wema Sepetu alikuwa anaenda naye kwenye ma event, anamtambulisha huyu ni mdogo wangu, si nini hivyo, yani unajua anamkuza, baadaye akawa naye hadi kina Mondi kule, hivyo akawa anatambulishwa, akajikuta wamempenda pia Juma Lokole mpaka sasa tunaona ipo Wasafi pale, shakuwa mbea mkubwa sana. Kwa ndio maana Juma Lokole kwa Wema Sepetu lazima kumsifia na kumandika maneno mazuri. Yaani akisimama hapo Zari, akisimama hapo Wema Sepetu, Juma Lokole anaenda moja kwa moja kwa Wema Sepetu kutulia, kwa sababu ni mtu ambaye kamleta mjini. Umeona? Ndio maana kuna kipindi cha nyuma kale kabifu kalitokea kidogo kwa Wema Sepetu pamoja na Zari kurushana maneno, na akawa na Juma Lokole akawa anajazia jazia nyama, anasema kwamba Zari na mkono wake kama si chapati za kumimina za kule zime, walikuwa wanachambana Zari pamoja na Wema Sepetu. Juma Lokole akawa anajazia maneno pale, anakuwa anasingizia kwamba Wema Sepetu amesema kwamba Zari ana mkono umetepeta kama chapati ya kumimina. Yale maneno yalikuwa ni ya Juma Lokole, anaongea yeye akimtukana Zari. Unaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye anampenda Wema Sepetu sana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Juma Lokole ameweza kuposti picha ya kamdada haka kwa Wema Sepetu, karembo kapole, sura nzuri nini, akana makuu. Wengine wanasema kwamba kameshafilisika, akana hela siku hizi, jina lake limeenda, nafasi yake imechukuliwa na Hamisa Mobetto, kwa hata pesa siku hizi hana, amekuwa mtu wa kawaida sana. Yaani siku hizi ni mtu ambaye maisha yake ni ya kama Watanzania tulio wengi, haendani na jina lake. Ndio maana sometime hali ikiwa mbaya zaidi anaamua hata kutangaza matangazo ya waganga ili aweze kupata chochote. Haya ni mawazo ya watu, ni maoni ya watu, lakini huwezi kujua siri ya mtu. Sio kila kitu alichonacho Wema Sepetu anakuambia. Sio kwamba alichonacho mara account yake kwenye account yake ya benki anakuambia mimi na kiasi fulani cha pesa. Unakuta sometimes mtu anaamua kuwa msiri, unaamua kutulia, usitaki kuonyesha vitu ulivyo navyo. Kaposti picha na kusema kwamba Tanzania sweetheart Wema Sepetu, Miss Tanzania asiyechuja. Yaani ndio mwanamke mzuri Afrika nzima, siku zote utaendelea kubaki hivyo hivyo. Huyo ni Juma Lokole anamwambia Wema Sepetu kwamba ni mwanamke asiyechuja, Tanzanian sweetheart, Miss Tanzania asiyechuja Afrika nzima, utaendelea kuwa mrembo na ni mrembo wa muda wote, uko vizuri na utaendelea kuwa vizuri kwa muda wote. Wema Isaac Sepetu ni mzuri by the way, lakini watu wanakuwa wanakuambia kwamba jamani Wema Sepetu mbona anakuwa hana permanent, hana mwanaume ambaye ni permanent, alafu wanaume zake walio wengi ni vijana wadogo wadogo. Yaani hana yule mwanaume ambaye anaeleweka kabisa, hapo mwanaume mwenye akili zake mkubwa. Ukiangalia ni vijana wale miaka 25, 26, 27. Kwa nini asitafute mwanaume ambaye atambadilisha, atamtoa huko hiyo, au mwanamke ambaye ni mwanamke mwenye nini tuseme, apate mwanaume ambaye mwenye mabusara yake akaheshimika naye pia. Lakini kuna na vijana wadogo wadogo hata heshima inakuwa haipo, hata kuheshimika unakuwa hakuna, hakupo kabisa. Kwa hiyo inabidi sometime alifikirie kwa upande wa pili, aangalie ni upi wa kuwa naye kwenye maisha yake sasa hivi. Kwa kwamba anasema kwamba natamani aisee kuwa na huyu mwanamke mzuri kama anasema kwamba Juma, acha unafiki kweli, Juma Lokole ni mnafiki eti. Haya, wanasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba tunampenda lakini hivyo hivyo Mrs Diamond Platnumz wa muda wote. Baada ya kuposti wanasema kwamba Wema tunampenda sana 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 sana. Naam, umesikia nyuma kweli, Wema forever. Wanasema kwamba anampenda jamani, nampenda mno. Wanasema kwamba natamani jamani, kuna watu wana akili za kijinga. Huyu anaitwa Gigination ni nani? Mbona ana akili za kijinga sana ise? Mbona ana akili za kijinga sana? Wanasema kwamba haya bana jamani, mambo ni moto, mambo ni bulbul, mambo ni mazuri sana. Wanasema kwamba shabiki wa Gigy Money mwenye akili za kijinga. Wanasema kwamba eti ni kweli ni mjamzito. Wanasema kwamba umetupia na kitu kizito ese usoni. Tanzania nzima, Afrika jamani, Juma Lokole. Wanasema ukipewa promo unasifia. Wanasema kwamba kisa kakuposti sio? Haya bana, anasema napita tu maana sinaga dogo. Wanasema sweetheart. Wanasema kuna muda unampondaga lakini Juma Lokole leo hii unaamua kumsifia kwa sababu yeye pia anakusifia. Wanasema kwamba anampenda Wema kivyovyote hadi mwisho wa uhai wangu. Yaani huyu ndo mwanamke ninayempenda katika maisha yangu yote Hamisa hawezi akaingia hata weje, hata ingia hata robo kwa Wema Sepetu. Wanasema kwamba anampenda sana. Wanasema kwamba baada ya kupoteza sindano kwenye ICU Juma bana. Wanasema alikuwa zamani bwana, sasa hivi hatrendi cha ajabu, hatrendi wala hana cha ajabu. Wanasema kwamba acha kumdanganya mwenzio, wengine tushamsahau kitambo sana na hatujui kama Wema Sepetu yupo Tanzania. Wanasema ila mguu wake ni kama mkono. Wanasema kwamba imeisha hiyo, nani wakubisha mwingine? Wanasema kwamba Lokole kazi inaendelea baba. Wanasema kwamba ha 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 ebi dombi man. Wanasema kwamba acheni, acha nicheke mimi, ananenepa mie. Wanasema kwamba he, ndio mwanamke mzuri huyu Tanzania nzima, au unaongelea Tanzania ipi? Juma Lokole, kuwa na adabu basi na wanawake wa Tanzania, usitie hasira tukakufuata huko uliko. Yaani mzuri ndio amekuwa Wema. Ungetafuta mwanamke mwingine wa kumweka kuwa mzuri Tanzania nzima, lakini sio Wema. Tafuta mwingine kaka. Unasema kwamba kupostiwa kikaunti chako tu au shangwe, kwamba kupostiwa kiakaunti chako tu shangwe kama rote unafurahia. Unasema kwamba nakupenda sana, nakupenda sana, nakupenda sana pia. Wanasema kwamba Mungu afanye kweli, wallahi mwakani miezi kama hii tutaposti tu. Wanasema kwamba tunalitambua hilo, ila kuna watu waling'ang'ania hili jina sijui why. Si wajite Mamtoni sweetheart, tuone kama litakiki au Madili sweetheart. Ngoja tumuite mkuu aje aone kuna mtu bado analitamani jina lake la Tanzania sweetheart. Wanasema kwamba isije kuwa ndo kanunua zile boot, maana haya mambo hayaeleweki. Zile buti za Diamond sio kama kanunua Wema Sepetu kweli. Haya mambo hayaeleweki kabisa. Mimi nina wasiwasi na watu. Kwa sababu tunamzungumzia msanii wa kike anayeongoza kwa followers wengi Tanzania, ni si mwingine ni mwanadada Wema Isaac Sepetu. Wanasema kapotea yeye na yule alomuita Misa sijui Manzese au Buguruni sweetheart, wamekuwa wao sasa. Yeye na baba Kigan wamedorola haswa, hali ni ngumu sana. Wamesema kwamba amechuja, amefubaa, amechacha, amehusu, amepotea. Haya jamani, mnitukane lakini ukweli ndio huo. Wanasema kwamba her times out zilipendwa, hana jipya sasa hivi. Wanasema kwamba jamani, Juma mnateseka bure, huyu ameshaishiwa fashion, hayupo tena kwenye hate. Yaani atoke tu afanye vitu vingine, lakini kumlinganisha na kina Hamisa baadaye sana. Yaani hana kitu kipya kabisa huyu mwamba, hana kitu kipya. Haya mambo ni moto. Wanasema kwamba haya bana, sisi yetu macho, nyinyi mna maoni gani? Weka comment hapo, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama wewe ndio mara ya kwanza kwenye channel yetu 2GETHER Online, usisahau kusubscribe.